Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu wewe nishapanda hapa, nisikilize. Nataka nibadilishe mandhari na mimi nitaenda kidogo, mtashangaa. Mathayo 1:18. Mimi nauza swali langu dogo tu, lakini kabla ya Mathayo 1:18 nisomee mwanzo wa Biblia hapo niliyokuletea.
Naam. Inasema maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia.
Unaona, huyu anatuambia ni mkusanyiko, lakini Biblia inasema Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu. Sasa muulizeni huyu mkusanyiko kapata wapi? Ukija hapa uje uambie neno Biblia ni mkusanyiko, umepata wapi? Maana Biblia ile pale 1:18 Mathayo. Ikifika dakika 3 nyosha mkono niulize swali.
Na mnasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ni naam.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naam. Safi.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Safi. Kwa nini tunasema Biblia sio kitabu cha Mungu? Hapa Yesu hajazaliwa, wanafunzi wanatupa habari ya kuzaliwa Yesu. Walipata wapi kuandika habari wakati mwalimu hajazaliwa akawafundisha? Wanatoa habari ya kuzaliwa Yesu wakati Mathayo amewachagua wanafunzi wakiwa wakubwa.